Ya kwamba mimi nina tatizo moja. Kipindi hicho bado nilikuwa shemasi, akanambia shemasi, mimi nina tatizo moja katika kanisa. Kila ninapoenda kanisani najikuta mara nyingi labda ninakuwa mahubiri yanaendelea, lakini nasinzia kanisani. Nikamuuliza, kwani huko unakuabudia wewe wamekuambia au umeshauliza mtu? Anambia ndio, kuna mtu nilimuuliza akanambia yani huyo ni shetani anakuwa anakunyemelea. Nikamwambia hapana. Bila shaka humu mlivyomo ndani humu kuna watu wazima. Nimanye nju z'abantu kuzazwire ebintu bingi. Ali abantu mukati babunabwira. Lakini anapofika nyumbani mwa Bwana ndipo sehemu nzuri kabisa ambapo anaweza akasinzia akatulia. Sasa nikamwambia mimi kwenye kusanyiko langu ikitokea nimekuona umesinzia kanisani, nitamwangalia mama mwenye vitenge viwili akufunike usinzie kabisa. Kwa sababu ni nyumbani mwa Bwana ndimo kuna amani wapendwa. Hamna sehemu nyingine, maana unakuta labda baba labda ni mwenye familia nyumbani, anapotaka kusinzia anakumbusha chakula kimeisha nyumbani. Kandi tena milimo nekara na waza chokana chanenge ntakunagira. Lakini anapokuja nyumbani mwa Bwana ndipo anapata nafasi ya kusikia mafundisho, lakini bado anaweza akasinzia kwa sababu ndimo kuna amani. Lakini wapendwa, itufanye na tuwe na chachu ndani ya mioyo yetu. Tufikirie ya kwamba kumbe tunalo jukumu langu mimi na wewe. Nikawa nikitafakari, nikawaza kama muovu kuna watu ameshawateka. Kuna watu huko nje muovu ameshawafunga. Lakini anatambua kwamba katika kanisa kama madhabahu ya Mungu yakisimamishwa, basi kuna watu watafunguliwa. Ndiyo maana wana wa Mungu unaweza ukaona, ndiyo maana kusanyiko la Mungu katika kanisa watu wameshindwa hata kujenga kanisa ya Mungu. Ni kwa nini? Mwovu shetani ameshatambua kumbe nyumba ya Mungu mle kuna raha, watu wameshindwa kujenga. Katika Hagai sura ya kwanza kabisa mstari ule kuanzia wa pili. Na ndiyo maneno tunayasikia wapendwa. Lakini leo Roho wa Mungu akanambia kwamba hipo laana inakuja juu ya kanisa. Sasa hiyo laana inayokuja sio kwa ajili ya dunia nzima, ni kwa ajili ya kanisa. Mungu akasema ya kwamba hawa watu wangu husema huu sio wakati utupasao kujenga, na ndiyo maneno tunayasikia. Uongo wapendwa? Kuna wakati ambao msijali tu tutajenga kanisa ya Mungu. Msijali wapendwa, tutamjengea Mungu. Na wengine huenda mbali zaidi na kusema hata tusipomaliza sisi kuna wengine watakuja kumalizia. Lakini Hagai sura ya kwanza mstari wa pili na watatu anasema, tazama watu wangu husema huu sio wakati utupasao kuja, huu sio wakati utupasao kumjengea Mungu madhabahu. Na ambavyo nabii Isaya sura ya 66 mstari ule wa kwanza anasema, tazama mbinguni ndiko kuna kiti changu cha enzi, lakini duniani ndiko kuna mahala pangu pa kuwekea miguu. Ni nyumba gani mtakayonijengea, asema ye Bwana. Ina maana wapendwa wana wa Mungu. Lakini anaendelea kwa kusema, ukisoma hiyo Hagai sura ya kwanza mstari ule wa 7 na wa 8, anasema tazama nyinyi mmekimbilia kwenye nyumba zenu zilizojawa mapambo, ila nyumba yangu mmeiacha kwenye hali ya kuchakaa. Kwa nini nazungumza hivyo wapendwa? Leo hii kuna wengine wanasema afadhali kuhani leo amezungumza waliojenga nyumba zao. Sisi ambao hatujajenga tunaishi nyumba za kupanga, sawa. Lakini mpendwa, uwe shahidi wangu, ni nani anaweza akatafuta nyumba ya kupanga yenye dirisha kama hili hapa? Ni nani anayeweza kulitafuta? Ni nani anayeweza kutafuta nyumba ya kupanga? Tena unasikia mtu anapoenda kupanga nyumba anaanza kuwaambia watu, yaani oni nyendenju ebe ine chigae ebe ine gypsum, yaani nyumba nzuri. Lakini nyumba ya Mungu anasema mmeiacha kwenye hali iliyochakaa wapendwa. Ina maana ndugu zangu, kaka na dada katika Kristo, ni jukumu langu, ni jukumu lako kutambua ndani ya Kristo wewe ni nani, ndani ya Kristo umetumika vipi.